الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد، صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى أفهم. إنك تعلم ولا نعلم، إنك علام الغيوب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Naam, tunaendelea na kitabu chetu Matnul Ghaya ala madhhabi al-Imam Shafi'i, na leo tunazungumzia na kukumbushana yale yanayohusiana na najis. Haya ndiyo tutakayojifunza mimi na wewe, mimi najikumbusha, mimi nakukumbusha wewe, ilhal tuondoke katika dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbona hamkuwaeleza watu wangu? Mbona hamkuwafundisha na kuwaelekeza Waislamu? Na kama hatukufanya hivyo tutakuwa tunayo makosa, lakini biqadri alhal tunajitahidi kwa alifu bete tulizo nazo, sio kama tuna elimu, la hasha wakalla. Faslun wa kullu ma'i'in kharaja min as-sabilaini najisun, kila kitu kioevu au kilicho katika umbile la kimiminika kikatoka katika tupu ya kutoa choo kidogo au kikatoka katika tupu ya kutoa choo kikubwa, ambacho kipo katika umbile la kimiminika, kitu hiki kikatokea katika maeneo hayo mawili, najisun, kitu hicho kitakuwa ni najis. Illa almaniya, isipokuwa spamzi, maji ya uzazi, si najisi, na yenyewe inatoka katika njia ndogo ya choo, njia ya kutolea choo kidogo, lakini si najisi, kwa sababu hiyo ndiyo asili ya mwanadamu. Yakhruju min baini sulbi wa taraib, mwanadamu asili yake ni hayo maji ya uzazi. Tutaeleza wanazuoni kuhusu hilo, so saizi tunaeleza madhhabu Shafi'i tu kwanza. Wa ghaslu jami'il abwali, na kuosha kwa kujisafisha au kupasafisha pahala palipo na mkojo au palipotoka mkojo. Wal aurathi, na pahala palipotoka choo kikubwa au pahala palikuwa na choo kikubwa, kupasafisha na kupaosha hapo, wajibun, hilo ni jambo la wajibu. Kwa maana kama ni nguo imeingia mkojo au choo kikubwa, au sehemu ya kuswalia imeingia choo kidogo au choo kikubwa, au mwili wako umejitapakaza choo kidogo au choo kikubwa, basi ni wajibu maeneo haya kuyaosha yawe safi. Illa baula sabiya alladhi lam yakuli ta'ama, isipokuwa mkojo wa mtoto mdogo ambaye chakula chake hali chochote katika vyakula hivi, bali anatumia maziwa, na mtoto wenyewe mtoto mwanamume. Isipokuwa mkojo wa mtoto mdogo mwanamume ambaye hali chochote isipokuwa maziwa ya mama yake, isipokuwa hatumii isipokuwa maziwa tu, huyu fa innahu yatuhuru birashi lmai alayhi, huyu pahala palipoingia mkojo huu utapata taharishwa kwa kurashia rashia maji sehemu ile. Na mtoto huyu asiyekula isipokuwa maziwa ni yule ambaye ile yumo ndani ya ile miaka ya kunyonya, ambaye ni miaka miwili, yumo ndani ya miaka ya kunyonya. Sija kawa afikisha miaka minne mitano hali chochote isipokuwa anakunywa maziwa tu, akaja akabeba hukumu hii. Ni yule yumo ndani ya ile miaka ya kunyonya miwili. Sasa humo yeye hana anachokitumia isipokuwa ni maziwa tu. Huyu Mkojo wake kuingia sehemu, basi unarashia rashia tu maji sehemu hiyo. Wala yufa an shay'in minan najasati, hakisameheki chochote katika vitu ambavyo ni najisi, illa liyasira min ad-dami, isipokuwa najisi ambayo ni damu. Damu ni miongoni katika najisi, damu ambayo ni chache ndogo sana. Walqaihi, na usaa, na usaa kidogo. Wama la nafsa lahu sailatun, na mdudu au ndio hivyo hivyo, mdudu ambaye ukimkata hivi hana damu ya kuchururika, huyu akatumbukia katika chombo chenye maji akafia mle, basi maji yale hayakunajisika. Idha waqa fil inaya, atapotumbukia katika chombo, wa mata fihi, akafia humo ndani ya hicho chombo, fa innahu la yunajisuhu, mdudu huyo asio na damu ya kuchururika amefia kwenye hicho chombo na kina maji humo ndani, basi mdudu huyo hanajisishi hayo maji au huo mchuzi au hiyo chai. Walhayawanu kulluhu tahir, wanyama wote duniani wote, wanyama wanaofugwa, wanyama wanaoishi wenyewe maporini, wote ni tahara kabisa, wote ni tahara. Illa alkalba walkhinzira, isipokuwa wanyama wawili hawa si tahara, mbwa na nguruwe. Hawa uhai wao haukuwapa nguvu ya kuwa tahara. Kwa hivyo mbwa na nguruwe ni najis, si tahara. Wengine wote ni tahara, isipokuwa katika hao tahara wako wanaoliwa na wapo wasioliwa nyama zao. Wama tawallada minhuma, na wanaozaliwa na mmoja, wanaozaliwa na mbwa au na nguruwe, au min ahadihima, au atakayezaliwa na mmoja ya hawa akazaa na mnyama aliyo tahara, ni najis. Kama ilivyo dunia na maendeleo yake, huku ambako tunakuona sisi ndio pahala pa kuigiza, huko Ulaya tunaona sisi wa Afrika ndio watu wa maana, sisi tuwaigize wao kwa kila kitu, wakati kumbe kuna yanayofaa kuigizwa kwao kama yale mambo ya kimaendeleo, mambo ya teknoloji ma hivi, lakini si mambo ya machafu. Hatufai kuagiza mambo ya machafu. Sasa huko Ulaya, dunia ya leo, wanawake hawataki amri ya mume, kwamba mume anamwambia leo hakuna hiyo safari uliyoitaka, haya basi sawa, nenda. Amri zile za mume na kumtii mume, wanawake wa huko Ulaya maendeleo yao yamefika kuona kwamba hakuna haja ya kumtii mume, hakuna haja ya kuwa na mume. Sasa tutafanyaje na maumbile hayakubali? Tutakachokifanya, mbwa watreniwe, mbwa wafundishwe namna ya kufanya tendo la ndoa na wanawake. Basi wanafundishwa mbwa. Mwanamke anaenda ananunua mbwa, anakidhiwa haja zake, masala tena anajitokea anavyotaka, kwa sababu mbwa hana amri. Sasa sura kama hiyo, akizaliwa mtu pale baba yake ni mbwa, je, yule kaenda akaja akasilimu akaingia katika Uislamu ambaye baba yake asili ni mbwa, tutamzingatia yule ni mbwa, tutamzingatia ni kitu gani? Haya, tunaliacha hivyo hivyo. Walmaitatu kulluha najisatun, vibudu vyote vilivyokufa bila ya kuchinjwa, vibudu vyote ni najis. Illa samaka waljarada waladamiyu, isipokuwa samaki, senene na mwanadamu. Watatu hawa wanapofariki ni tahara. Samaki kutakafa hapo, chukua kapike kale. Senene chukua kale. Waladamiyu, mwanadamu anapofariki si najisi.
Wayughsalu linau, kitaoshwa chombo,
Kitaoshwa chombo
min wulughi lkalbi,
kilicho
kilicholambwa na mbwa,
lambwa na mbwa,
walkhinziri, kilicholambwa pia na nguruwe,
lambwa pia nguruwe,
kitaoshwa.
kitaoshwa, kulambwa tu, hata ile mkia wake maji hivi
Si kulambwa tu, hata ile kutumbukiza mkia wake mle katika chombo chenye maji hivi, au akatia mkono wake katika chombo chenye maji, basi chombo kile, yale maji yanatakiwa mwagwe, alafu kile chombo bwana kioshwe sab'a maratin, kioshwe osho la kwanza likamilike, maji yanachururika mpaka ifike maosho saba.
mkono wake kwenye maji, basi yale maji mwagwe, alafu kile chombo bwana saba marati, kwanza likamilika, maosho saba.
Ihdahunna biturabi, moja ya osho hilo litumike mchanga.
Ihdahunna turabi, moja ya osho hilo tumike mchanga, changanya yale maji mchanga saba matatu maji, alafu
Unachanganya yale maji na mchanga katika osho ya masaba, matatu unaosha kwa maji, alafu nakuja tena lile la nne unachanganya na mchanga maji yake, alafu unasugua kile chombo au kitu kilichopata najisi ya mbwa na nguruwe.
na mchanga yake, alafu unasugua kile chombo au kitu kilichopata najisi ya mbwa na nguruwe.
Kisha ya tano na ya sita na ya saba unamiminia maji, unaosha kwa maji.
Tano na ya sita na ya saba ya maji, unaosha kwa maji.
Wayughsalu min sairi najasati, na najisi zingine zote zisizokuwa za mbwa na nguruwe zitaoshwa.
Zingine zote zitaoshwa
Maratan tati alaihi, kila palipo na najisi hiyo mara moja tu utaosha hapo, madhali pasha safika basi.
alaihi, kila palipo na najisi mara moja basi.
Wathalathatu afdalu, lakini kama utaosha mara tatu sehemu hiyo ni bora.
Thalathatu afdal, mara sehemu ni bora.
Wa idha takhallalatil khamratu binafsiha, pombe endapo itabadilika na kuwa siki yenyewe bila ya kutiwa chochote, tahurat, pombe ile imetaharika.
Khamratu binafsiha, itabadilika na kuwa yenyewe bila ya chochote, tahurat, pombe ile taharika.
Hata hizi mbilimbi tunazoziweka tukatengeneza siki, unapozibadilisha kuziweka juani, ukaziweka kivulini, hivyo bila ya kutia chochote, kuna hatua inafika zinalewesha, alafu zikatoka sasa zinakwenda katika utahara.
Hata hizi tunatengeneza siki, bila kutia chochote, hatua inalewesha,
Wa in khullilat,
Khulilat,
kama ikibadilishwa kwa bitarhi shay'in fiha, kama ikibadilishwa kwa kutiwa kitu ndani ya ile pombe ili ibadilike iwe siki, lam tatuhur, pombe hiyo haijataharika.
kama ikibadilishwa kwa tarhi shay'in fiha, kama ikibadilishwa ndani ya ile pombe ili ibadilike iwe siki, tatuhur, pombe hiyo haijataharika.
Mpaka hapa tunakoma katika matni ya kitabu chetu Matnul Ghaya.
Mpaka hapa tunakoma katika matni chetu haya, rudia haya nini aqwal madhhab zengine walivyoeleza
Sasa tunayarudia haya nini aqwal madhhab zengine walivyoeleza, ili kutanua ufahamu wetu itapotokea kwamba mwenzetu katika sisi Waislamu amepata mafunzo kwa madhhab nyingine isiyokuwa hii madhhabu Shafi, tusije tukagombana naye, tumuelewa la hichi anachokisema ni madhhabu fulani na sisi tulichonacho ni madhhabu fulani, sisi ni ndugu, tuendelee mbele.
ili kutanua ufahamu wetu. Tokea kwamba sisi amepata mafunzo madhhabu nyingine kwa madhhabu Shafi, la anachokisema fulani, tulicho fulani, sisi ni ndugu, tuendelee mbele.
Ikhtilafu ni jambo lipo tokea Mtume yuhai, tokea masahaba na walioshuka chini, ikhtilafu ziko.
Ikhtilafu jambo lipotokea hai sahaba na ikhtilafu
Ile hadithi ya Bani Quraidha, la yusalliyanna, mmoja wenu asiswali ila fi Bani Quraidha, la yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha. Hadithi ile
inathibitisha
inathibitisha ikhtilaf, lakini na zengine
ikhtilafu, nyingine.
kwa hivyo sasa tunarudi nyuma kwenda
Hivyo sasa tunarudi nyuma kwenda
kuyaeleza haya ya najisi kwa upande wa madhhabu zingine.
haya ya najisi madhhabu